Juma naye kidogo anaendelea vizuri, sababu huyo mchungaji akija na dini na wote wawili. Kwa sasa hivi tu tunataka twende kanisani kabisa, kwenye kanisa lake. Mimi na familia yangu tutaelekea huko, na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Alikaa hapa mbele yako bwana ni mamake na Latifa, mamake na Juma. Mara mwisho tuliongea naye na makubwa aliyokuwa anaongea sana ni juu ya mwanaye Latifa kuumwa na ya kwamba alikuwa amekwisha kumchukua Juma kule kwa mkewe. Tupo hapa kupiga naye story, tujue juu ya mawili matatu ya wale watu, labda wanaendeleaje kwa sasa. Mama, habari ya leo?
Salama.
Mama, za tangu siku ile.
Ah, nzuri.
Okay. Mama, umekuwa unakumbana na magumu mara nyingi sana. Kwanza nataka kujua hali ya Latifa kwa sasa anaendeleaje?
Namshukuru Mungu, Latifa anaendelea vizuri.
Kabisa. Labda ni nini ametumia kwa sasa mpaka unasema anaendelea vizuri? Manake hatujapata kuongea naye tangu tulipoongea naye mara ya mwisho alipokuwa akiumwa sana.
Kuna vitu tu vya hapa na pale anatumia. Kuna mchungaji nilikutana naye nikamwelezea matatizo yangu, anakuja pale nyumbani anamfanyia maombi kidogo, anakaa sawa sasa hivi.
Anafanyia maombi na saizi anakaa sawa. Labda kuna dawa gani zingine anazozitumia kuhakikisha anakuwa salama?
Hakuna dawa sasa hivi anaotumia, hakuna dawa zaidi ya maombi ya huyo mchungaji huyo.
Kwa nini mmeamua yawe maombi sasa zisiwe dawa? Kwa sababu tunajua babake kidogo ni fundi kwenye dawa dawa za asili.
Tumeshapoteza muda sana katika maombi, mambo ya kiganga ganga, lakini hatujaona mafanikio yoyote. Kwa hiyo tumeona bora sasa tumrudie Mungu, tumempokea kwa mikono miwili, ndio maana.
Okay. Mmeona bora mrudie Mungu. Wazo hili la kumrudia Mungu lilikujaje kujaje ili mama mkasema kwa saizi tuache kwanza habari za waganga, tuangalie upande wa pili kwa muumbaji wetu?
Kuna rafiki yangu nilikutana naye, nilimshirikisha hili swala. Kuna mchungaji wake aliniunganisha naye, nikamwelezea matatizo yangu na jinsi hali ya mwanangu Latifa ilivyo. Akasema atanisaidia, na yeye ndio huyo ananisaidia kwa Latifa. Kidogo anaendelea vizuri, namshukuru Mungu amesimama sasa hivi.
Labda yeye huyo mchungaji alichokiona kwa Latifa ni nini mpaka akasema nyinyi mnahitaji maombi, sio hospitali tena kama tulivyozoea au kwa waganga wa kienyeji kama mlivyokuwa mnafanya nyinyi?
Yaani Latifa alifunikwa sana na nguvu za kiza. Ndio maana mchungaji akasema hapa mtapoteza tu muda. Kwa hiyo inabidi tumuelekee tu Mungu. Basi
Kwa sababu hili jambo lilitokea baada ya ndoa ya mumewe Hasani na mama Hadija. Baada ya ile ndoa, tangu siku ile Latifa kalalamika anaumwa sana, anaumwa sana, anaumwa sana. Maana yake ni siku ile alifanyiwa hizo ndumba au ni labda ni siku gani alifanyiwa hayo mambo, au ni muda mrefu amekuwa akifanyiwa na mama Hadija ndio vitu vimeanza kujitokeza sasa hivi?
Naona siku ya harusi ndio vitu rahisi ndio alimgongelea sana nahisi siku ya harusi. Kwa sababu badala ya harusi tu ndo hali yake imebadilika na kuwa zofu zofu, anaumwa umwa sana, tumbo linamsumbua sana. Alikuwa kabisa hatoki ndani. Na maana siku ya harusi ile ndio matatizo yale aliyapata.
Okay. Siku ya harusi ile matatizo aliyopata. Na vipi kwa upande wa Juma? Juma naye vipi?
Juma naye kidogo anaendelea vizuri, sababu huyo mchungaji akija na dini na wote wawili. Kwa sasa hivi tu tunataka twende kanisani kabisa, kwenye kanisa lake. Mimi na familia yangu tutaelekea huko, na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Juma naye anatumia maombi. Lakini pale alipokuja, kwa sababu alikuwa amemchukua babake kutoka kwa mkewe, alikuwa anatumia dawa za asili, dawa kutoka kwa mganga huko Matombo. Vipi kuhusiana na sasa hilo swala?
Yaani sasa hivi hayo mambo hataki kabisa kumshirikisha Mungu. Yaani kiukweli sasa hivi huo upande mwingine sasa hivi tumeshautoka, tumehamia huko. Yaani sasa hivi mimi na familia yangu na mume wangu wote tumeshapoteza muda. Hata mume wangu naye nimemwelekeza, amesema ashapoteza sana muda, hakuona mafanikio yoyote. Kwa sasa hivi wote tumerudi katika maombi. Yaani familia nzima kiujumla. Yaani wote mimi na watoto wangu wote.
Ni ugumu gani ulipata kumshawishi Mzee Athumani babake na Latifa kwamba mwende kwenye maombi, mwachane na waganga wa kienyeji, akakubali? Kwa sababu yeye anasema haya mambo ameanza tangu mtoto kabisa.
Mzee Upara mbishi, ila kwa sababu mimi ni mwanamke na yeye ni mume, unajua mwanamke ana ushawishi mkubwa sana kwa mwanaume. Kwa hiyo mimi kama mama nina mke wake nilitumia ushawishi wangu, basi amenielewa.
Ilikuwaje mpaka akakuelewa? Labda ni Nini ulifanyeje mpaka akasema ile jambo bwana, ngoja tutuishi hapa?
Hayo sasa ni mambo yangu mwenyewe sasa binafsi. Yaani kikubwa ndio hicho, nilimshawishi, ameungana na mimi, wote tumekuwa moja, tunaitengeneza familia yetu. Na hisi Mungu akishatuwekea ngao yake, na hisi hakuna tena kitakachotusumbua tena.
Yeah. Kuna hali fulani unajisikia utofauti kipindi kile mnakubali sana waganga wa kienyeji na sasa hivi sasa mnamtegemea Mungu, unajihisi kuna utofauti wowote?
Ni kweli. Yaani sasa hivi najiona niko huru sana tofauti na mwanzo. Hao waganga wanatupoteza. Yaani kiujumla hizi shiriki zinatupoteza sana. Tunamsahau sana Mungu kwa sababu Mungu ndio kimbilio yetu. Sasa kwa nini unakuja mwisho wa siku unakuja kugundua nimepoteza nguvu zangu nyingi, nimepoteza zangu muda, nimepoteza pesa, lakini kwa Mungu hamna cha pesa, hamna cha nini. Kila kitu kinakaa sawa.
Nguvu zake tu zina.
Nguvu zake tu, mlipi wala nini yani.
Unajilaumu kipindi kile, najua mkitumia dawa za asili za waganga, kuna mavitu ya kujifunga funga, mtu atajifunga mikononi, kiunoni, shingoni, unakuwa na mavitu mengi sana ya kutembea nayo, tofauti na sasa hivi.
Yaani mtu unakuwa ni mtumwa. Yaani pale tulikuwa watumwa. Yaani mtu ukilala hivi usiku ukiota ndoto unampigia simu mganga. Leo nimeota ndoto nakimbizwa, akosi la kukwambia. Yaani tulikuwa watumwa. Yaani unatembea mama kwenye pochi vikorokoro vimejaa kibao. Yaani hata ukijikwaa unamuuliza mganga, nimejikwaa leo, lakini sasa hivi na amani. Yaani kila kitu kwanza nimeshavitupa mikorokoro yote. Na familia yangu yote.
Ikitokea saizi unaota ndoto mbaya, wewe unafanyaje usiku? Usiku kama saa 8 usiku unakuta umeota ndoto mbaya sana. Kipindi kile unasema unamwambia mganga, sasa hivi
Mimi nainuka, nasali, namuomba Mungu. Kila kitu kinakaa sawa.
unakuwa na
Yaani nyumbani sasa hivi kiujumla nyumbani kwetu kuna amani. Yaani kuna amani yani.
umekaa sawa. Kule mlimtoa Juma kwa mkewe, na wewe mwenyewe kwa maneno yako ulisema hutaki kumuona Hadija nyumbani kwako. Vipi hapo itakuwaje sasa kwa sasa hivi umeshaokoka? Najua zile chuki chuki ukishakuwa mtu wa Mungu kidogo huwa zinakaa pembeni.
Hadija mwanangu kama alivyokuwa Juma, Unaona? Na wanasema mzazi akosei. Hata mtoto naye pia vile vile. Mtoto anaponyea kiganja, kwa mfano mimi mzazi nakiosha tu, maisha yanaendelea mbele. Kora nani Juma na mke wake. Najua Hadija pia amenikashifu sana kama mama, ameniongelea maneno machafu, lakini kwa sababu mimi ni mzazi, mimi yani ninachomwambia Hadija amepotea.
Ndio.
Hadija ametumika sana na anatumika sana katika nguvu za kiza. Kwa mimi ninachomuomba tu kama mwanangu, aache kila kitu, aje, njia ya kumkomboa ipo, kila kitu kitakuwa sawa. Mi mbona nimeshamsamehe, najua sio akili yake yule mtoto, anatumiwa.
Anatumiwa na mamake.
Anatumiwa na mama yake.
Vipi kuhusu kuwashirikisha basi hizi habari? Hata mamake Hadija naye unaweza kumshirikisha hizi habari kwamba jamani mwenzenu nimepata uponyaji upande wa pili. Haya mambo yenu ya kichawi haya nimeona hayana maana, washirikishe nao muwe pamoja. Unaonaje kuhusiana?
Kila kitu kinaenda taratibu. Ngoja kwanza nikishaka vizuri mimi na familia yangu. Unajua mtu anataka wabongo sisi mpaka anataka ajifunze kupitia wewe, mpaka aone kweli familia ile sasa hivi iko vizuri, basi naye atabadilika. Tutafikishia ujumbe.
Okay. Mzee Upala unamuita Mzee Athmani. Anapendaga sana waganga wake wa huko Matombo huko. Vipi kwa sasa hivi sasa hata kuwasiliana nao au labda wakimpigia hata kusema vipi mwenzetu naendeleaje, anawajibuje?
Yeye anawaambia, unajua mtu huwezi kumkataa ile. Anawapa tu moyo, nitakuja, nitakuja, nitakuja. Hata mwenyewe analani kweli, anaona alipotea.
Ila ameshaki.
Alipotea. Mzee Upala alikuwa anapenda hayo mambo. Yaani mimi mwenyewe mke wake, lakini kigombana naye anachungulia kwanza.
Kuna kitu gani?
Alishaharibika, kuna kitu gani? Lakini sasa hivi yuko sawa.
Okay, kwa sasa hivi ipo sawa sawa kabisa. Huwa unapitia matatizo mengi sana, mengi sana sana. Na wanaokusababishaga kiukweli ni hawa hawa Hadija na mamake, hasa mamake. Wewe unafanyaje kujizuia? Labda unafanyaje kitu gani? Hata kusema siku moja basi wachukulie panga, hapana, hujawahi. Mwanao Juma anafikia mpaka anakufukuza na kuita mchawi, lakini bado unakuwa mvumilivu na roho nyepesi sana. Nini siri yake? Nini siri ya hizi nguvu zako?
Yaani mimi kabla sijajikita kwa Mungu kama sasa hivi, ila kikubwa mimi huwa mtu hata akinifanyia ubaya wote, mimi kikubwa huwa namwachiaga tu Mwenyezi Mungu.
Unaona, namtegemea, nina imani sana na Mungu wangu kwa sababu yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi mtu akapo akinifanyia hata mwanangu Juma ananifanyia hivi, ananishikia panga, naingia ndani nalia, afu mwisho wa siku namwachia tu Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu ambadilishe tu mwanangu, naomba Mwenyezi Mungu. Yaani ndio hilo ndio tegemeo langu.
Kumbe hii ni hata kabla hujasema labda unamrudia Mungu kwa sababu ya matatizo, wewe tayari ni mtu wa hivyo.
Yaani ndio hivyo, yaani imani yangu imejenga sana kwa Mungu. Huwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani kila kitu wanamshtakiaga yeye tu basi.
Ilikuwa haikupi changamoto vile upo na Mungu ndio unamtegemea Mungu, lakini upande mwingine unafuata sana waganga kwa sababu ya mume Mzee Athmani, yeye anaamini sana waganga.
Unamtegemea Mungu na vitu vingine ndo kama hivyo. Mume wako sasa anataka vile vitu, wewe utafanyaje? Unafanya, lakini ndo unafanya ili kwa sababu tu yani kama tunakuwa tunajifariji, ngoja tuone huku tutafanikiwa, ni kama tukopo tunajaribu jaribu, tukawa tunahangaika hangaika tu. Lakini tulipotea.
Tulipotea kweli.
Tulipotea.
Hili sakata ile labda limekufunza nini kwa sasa hivi? Ukiangalia yote haya yaliyokuja ni ndoa. Hasa tukianza origin yake ni ndoa ya Juma. Kuoana na Hadija mkajuana na wale watu, ndo matatizo yamekuwa matatizo kwa matatizo, matatizo kwa matatizo, matatizo kwa matatizo.
Mitihani siku zote mi naona haimpati mnyama. Matatizo yote anampata binadamu mwenye akili yake timamu. Kwa hiyo hizi zote mi naona ni changamoto tu. Alafu kwenye changamoto ndo unapojifunza pale. Akili inakomaa, misukosuko ile inapokupata, unajua uishi vipi na binadamu. Yaani kiujumla hii mitihani inatufunza mambo mengi sana. Ndo unajifunza jinsi ya kuishi na watu. Kwa hiyo mimi misukosuko imenifunza vitu vingi sana. Nimejifunza mengi sasa hivi. Yaani vingi sana nimejifunza kupitia Juma na Hadija, mama Hadija, mwanangu Latifa, yaani vitu vingi tu.
Kwa saizi mwanao Latifa, labda kuna sehemu mnapobishana, labda ukisema, kwa sababu naye kidogo naonaga anaendana na baba yake bana kwenye hayo mambo. Hamjabishana bishana kuhusiana hilo?
Hapana. Sasa hivi hamna.
Latifa yupo safi.
Yaani yupo sawa kabisa. Kawa mpole kweli yani.
Okay. Kwa hiyo sasa unatakeje kuhusiana na Juma na mkeo? Itabidi waachane au itakuwaje? Kwa sababu wewe ni mzazi sia sana, kwa hiyo simtaki kwenye familia yangu.
Kweli Hadija amenikosea, lakini kuna upande mwingine au wa pili, yule ni mke wa mwanangu. Kwa hiyo kama mwanangu anampenda mke wake siwezi kumkataza. Nitakuwa pia hapo mama nimepata dhambi kumnani mtu na ndoa yake, kumgombanisha mtu na ndoa yake. Yaani cha muhimu Juma atakapokaa sawa amfuate mke wake, aende naye kwenye maombi, waende, kila kitu kitakaa sana, ndoa yao itazidi kuimarika.
Tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, labda sasa umuongelee kidogo yule mama Hadija. Mama Hadija mmejuana kupitia watoto wenu, lakini alichokifanya na anachokifanya sasa hivi naona ni vitu kidogo tofauti. Hebu ongea naye kidogo mama Hadija.
Mimi ninachomwambia mama Hadija kama mtu mzima mwenzangu, umeshafanya sana ushenzi mwingi, umefanya sana yani umesababisha mambo mengi, umeachanisha ndoa za watu, umevuruga familia za watu, umewapa watu misukosuko, umewapatisha watu mitihani. Sasa muda uliobaki sasa hivi ni njia ya kutubu. Yaani kwa ujumla sasa hivi utubu, mrudie Mungu wako.
Atubu, amrudie Mwenyezi Mungu. Lakini ni kama amekuwa akishauriwa haya mambo, anaona kama haoni kabisa.
Lazima kutokana na ushetani mwingi sana. Yaani yule amegubikwa na nguvu za kiza pale atoki. Kwa hiyo yani anatakiwa maombi, yani yale maombi.
Na anasema yule mkweo Hasani hapatikani tena, haonekani, mamake amekuja kulalamika juu ya hili.
Huo tena mtihani mwingine. Ila mimi namshauri pia mama Hasani amtegemee sana Mungu sasa hivi. Kumhangaikia mwanae, aache nguvu za kiza hizo. Amfate Mungu, kila kitu kitakaa sawa. Mwanae atampata mbona?
Okay, mwanae atampata tena. Neno la mwisho tunavyomaliza maliza, labda kama kuna neno la ziada unatamani kuliongea.
Mimi ninachowaambia tu jamani, binadamu, hebu kwanza tuacheni kwanza hizi shiriki. Turudini kwa Mungu, hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Kila kitu mbona kiko sawa. Kwa sababu wewe Mungu amekuumba, amekupa pumzi, hujamlipa chochote. Kwa nini tusimtegemee yeye? Mimi naona tumtegemee sana Mungu.
Okay. Ni maneno ya busara kutoka kwa mama yetu hapa, mamake na Latifa, mamake na Juma. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo uwe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.